Football. Sisi wenzako pia wanafunga wanaongea.
Lazima ukubali bwana.
Ngoja ngoja mwanangu.
Mchezo leo, maoni yako?
Unazungumzia mchezo bwana.
Mchezo unazungumziaje jamani?
Bwana Bobu Makame, wewe ni mtu wa football.
Yaani sina kauli.
Unajua namna gani ya kuzungumza.
Sawa, lakini
Kaka, watu mbona wanashuti kule? Konde bwana Makame bwana, mchezo umeisha.
wewe
Young Africans wametoka kichwa chini goli 2-1 nyumbani, mchezo wa finali.
Mvua imetukatili. Mvua ndo imetudhulumu leo ushindi, kwa sababu unaona mpira unacheza kwenye madimbwi kabisa, unaona maji kibao yani. Da.
Hauna ladha.
Yaani mpira hauna ladha. Sisi Yanga tunacheza mpira wetu, ule sio mpira wetu. Sema hii mvua hii imenichanganya sana. Mvua haikuwepo siku zote, tarehe 28 siku ya fainali mvua inashuka kimaajabu ajabu tu. Mvua tukienda half time na yenyewe inakwenda half time. Timu zinarudi tena kutoka vyumbani na yenyewe inatua. Yanga tukishika mpira tukishambulia inakuwa kubwa. Wakishambulia Waarabu inakata. Sasa hapo unajiuliza ni mvua ya nani? Mvua imetuchanganya, hii mvua imetuchanganya.
Unaihusisha na hii.
Hii mvua kama mechi ya Simba ile walitufunga ile pale, ile mechi tulikuwa hatuitaki. Hii game ndio inafanana ile game. Kwa sababu mvua ikipungua, sisi tukishika mpira Yanga mvua inaongezeka. Wakishika Waarabu mvua inakata. Hata mechi ya Simba hivyo hivyo. Hii mvua ya Simba. Ya, wametuletea mvua.
Kwa nini useme mvua ya Simba?
Kwani Simba na mvua inahusiana vipi?
Kuna deki. Kufananisha game. Ile game tulifungwa na Simba ile. Mvua inaenda half time, ushakuona wapi? Na leo yale yale mvua inaenda half time ila fresh. Yanga kubwa sana, tunakwenda kushinda away.
Uko ugenini.
Yeah, tunakwenda kushinda game.
Kitu gani kinakupa ujeuri kushinda ugenini?
Kushinda goli ngapi?
Wachezaji tu wako vizuri unajua. Afu naamini kwao mvua haitakuwepo. Mvua haivuki maji. Hii mvua haivuki, haipandi ndege. Kwa hiyo mimi nadhani hapa yameisha.
Uchawi wa ndege.
2-1, tunahitaji matokeo ya ushindi kuanzia goli 2. Of course tunakwenda kushinda. Hawa USM hata kufungwa 3 na Yanga inawezekana. Yanga tu leo mvua imetukatili, wachezaji hawakuwa comfortable, unaona wanacheza, wanacheza, wanaanguka. Kwa hiyo unaona tumesawazisha goli, lakini bado goli lingine likapatikana, mvua ikaongezeka. Inaumiza.
Pole sana bwana.
Poa poa fresh. Yani fresh tu, yani kilo safi.
Kama mchezaji gani leo ambaye alikuwa yupo comfortable?
Leo mimi mvua imenichanganya, mimi nilikuwa sioni mpira vizuri.
Yaani huoni mpira tena?
Mimi nilikuwa yani mpira sijauona vizuri, lakini nilichokiona naona mvua ilikuwa kubwa.
Najua ulikuwa huoni pia, lakini goli la Fiston Mayele umeliona.
Yani
Anaongoza kwa ufungaji.
Au nao goli hujaliona?
mimi nimeona goli la Mayele, lakini mvua ilikuwa nyingi sana. Unajua wakati Mayele anafunga mvua sio ilikuwa imeenda wapi? Ilipotea kidogo na sisi tukapata goli. Tulivyopata goli tu mvua ikaja nyingi tukafungwa hapo hapo. Sasa unafikiri?
Wakaongeza kipimo. Kwa ugenini sasa tunakwenda na
Of course.
Na approach gani?
kauli mbiu gani ya ugenini? Ugenini tunakwenda na approach gani ugenini?
Yaani mnaenda na approach gani?
Ni kushambulia, yaani tunakwenda kushambulia, sio wachezaji tunao. Mimi nakwambia hata tucheze mechi 6 au USM haija, kama hakuna mvua watufungi hawa.
Lakini hapo kule mvua ikinyesha je?
Kule nakwambia mvua haipandi ndege bwana.
Inaweza ikanyesha.
Haifiki kule mvua ya namna hii. Inaweza kanyesha mvua ya kibinadamu, ile mvua ya kawaida, mvua ya Mungu. Lakini mvua ya leo hii na wasiwasi nayo.
Lakini mechi ya Monastir, mechi ya TP Mazembe, mechi ya nani hao wengine wa nyuma mlishinda na mvua ilinyesha.
Kwa nini tukicheza na Waarabu mvua inanyesha? Why?
Simba sio Waarabu.
Tukicheza na Waarabu tu mvua inanyesha. Monastiri mvua ilipiga kweli kweli. Ile mvua kweli ilikuwa kipindi chake. Lakini sasa hivi mvua tumekaa tarehe zote mwezi huu hakuna mvua hata moja. Lakini leo siku ya fainali mvua imenyesha kubwa.
Tokea asubuhi.
Kwa nini? Mvua imetudhulumu ushindi wa leo kwenye fainali.
Oh, unaona umefungwa kwa sababu ya mvua.
Yes, yani ni mvua tu, ni mvua.
Hakuna kingine.
Yani ni mvua tu.
Wengi wanalalamika kiwango cha Aziz Ki leo.
Mvua. Mimi sijaona mvua ilikuwa nyingi, lakini nasema mvua ndio imetuchanganya. Kwa hiyo mimi nawaambia hii mechi haijaisha. Watanzania wasikate tamaa, Afrika Mashariki wasikate tamaa, kusini mwa jangwa la Sahara nchi zote zisikate tamaa.
Ndio.
Hakuna mchezaji aliyokosea. Tunakwenda kushinda.
Ugenini.
Yeah, tutatoboa tu.
Bila Aucho.
Fresh. Mimi jamani, mimi niwashukuru jamani kwa sababu mvua inazidi kuongezeka.
Goli ngapi?
Nitashindwa kuona hata kwenda nyumbani, nitashindwa kufika home.
Yaani mechi imeisha wanasema mvua inaongezeka.
Si unaona mvua inanyesha hapa, mimi nanyeshewa au wewe uone? Namna hii nitashindwa kuona.
Poa bwana.
Poa. Poa.